Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment tupate kufahamishana vizuri na kwa uzuri zaidi. Na imani yangu pia ubuheri wa afya, imani yangu uko poa, uko freshi kabisa na unaendelea vema na shughuli zako za ujenzi wa taifa, unaendelea vema na ujenzi wa shughuli za familia yako. Lakini kama si hivyo, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora katika kuendeleza heka heka zako, katika kuendeleza harakati zako hapa duniani. Siku nyingine tena tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, nikukaribisha tupate kuangazia yale yaliyoandikwa, yale yaliyosheheni katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Tutakwenda kuangazia, tutakwenda kudodosa kile ambacho kimejiri hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona Simba Sports Club katika ardhi ya Ndola kule nchini Zambia ameweza kutoka suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos, huku Clatous Chota Chama akiibuka kuwa shujaa katika mchezo huo. Lakini pia tutakwenda kuangalia Aishi Salum Manula anaambiwa yuko njiani kurejea langoni pale katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tutakwenda kuangazia namna ambavyo klabu ya Simba atahitaji kufanya ili kuhakikisha anafuzu katika hatua ya makundi barani Afrika mara tu baada ya kutoka goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga nao wameweza kuwatoa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga akimasomaso, wameweza kuwapa furaha, wameweza kuwapa raha kule Kigali Rwanda baada ya kuwapiga El Merrikh goli 2-0. Ni Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda ndio ambao wameweza kupeleka kilio kwa El Merrikh. Kwa hiyo Yanga nao kibarua chao kinaonekana kama kimekwisha hivi, wanahitaji sare tu katika mchezo wa marejeano katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam ili wafuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na wakifanya hivyo, Yanga itakuwa ni mara yao ya kwanza takriban miaka 20 imepita na wanakuja kufuzu Yanga ya Gamondi ya kina Mzize pamoja na kina Musonda, kwa sababu kwa takriban miaka hiyo 20 hawajawahi kufuzu, lakini wakishindwa basi itakuwa ni mwaka 21 Yanga anashindwa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kuangazia matokeo ya ligi kuu pale nchini Uingereza, nini kinaendelea huko Uingereza. Tutakwenda pia kuangalia ligi pendwa duniani, ligi bora duniani. Lakini yote hayo tutakwenda kuyagusia katika magazeti ya Tanzania yetu, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mzalendo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwanaspoti pia tutakuwa nalo siku hii ya leo. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa nakwambia Dynamos 2 Chama 2, tukutane da muone bana, katika mchezo wa kwanza kule Ndola katika uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia, Simba Sports Club amepata suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Alikuwa ni Clatous Chota Chama ndiye ambaye aliweza kuifungia magoli yote mawili Simba Sports Club. Goli la kwanza akifunga mapema kipindi cha pili, lakini goli la pili akifunga dakika za mwishoni kabisa kipindi cha pili. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ameweza kuibeba, ameweza kuisaidia klabu ya Simba kupata matokeo hayo na kuifanya kuwa na advantage, kuwa na faida kubwa sana ya kufuzu katika hatua ya makundi, kwa sababu endapo akitoa suluhu tu ya bila kufungana katika dimba hapa Tanzania, basi Simba atakuwa amefuzu. Lakini anakuambia yeyote atakayekuja Tanzania kucheza na Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa huwa haponi. Kwa hiyo na imani kabisa Power Dynamos lazima afe kwa Mkapa. Lakini pia maneno na maoni ya wadau wengi wa soka pamoja na wachambuzi wanakuambia Simba ana nafasi ya kufuzu sana kuliko Power Dynamos katika mchezo wa marejeano jijini Dar es Salaam. Lakini Premier League, yani ligi kuu nchini Uingereza, siku hii ya leo Everton inakipiga dhidi ya Arsenal the Gunners majira saa 12 kamili jioni. Na habari nyingine kubwa nakwambia Al Merrikh 0 Yanga 2. Kiwango Yanga Sports Club yaandika rekodi, Musonda Mzize waiua El Merrikh. Bana, naambiwa mchezo mzuri sana ulichezwa kule Kigali Rwanda na klabu ya Yanga kufanikiwa kupata ushindi wa goli zake 2.
kwa 0 dhidi ya Power Dynamos. Magoli ya Yanga yakifungwa na Clement Mzize kinda kabisa huyo pamoja na Kennedy Musonda. Yanga hii ya Gamondi unaambiwa inashinda ugenini, inashinda nyumbani. Na matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza pale siku ya jana tunaona Wolves alikubali kipigo cha goli 3-1 dhidi ya Liverpool katika dimba lake la nyumbani. Lakini pale katika dimba la Old Trafford mashetani wekundu wakapigwa goli 3-1 dhidi ya The Blues hawa Brighton Albion. Brighton and Albion waliweza kumpiga Manchester United goli zake 3-1. Lakini katika uwanja wa Wagonga Nyundo pale, na wanamaanisha West Ham United, tunaona West Ham alikubali naye kipigo cha goli 3-1. Ilikuwa ni hatari sana hiyo jana, lakini tunaona comeback nyingine ya Tottenham Hotspur, aliongozwa goli 1 mpaka dakika fulani, lakini mwisho wa siku akaja akachomoa akashinda goli 2-1. Hao ndio Tottenham Hotspur. Lakini pia siku ya leo kulikuwa kuna mchezo wa Arsenal dhidi ya Everton, lakini pia Chelsea dhidi ya Bournemouth nao watakuwa wakikipiga siku hii ya leo. Na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa nakwambia Chama asawazisha mara mbili, Simba yatoa draw 2-2, Yanga yaimaliza El Merrikh goli 2-0. Ni Clatous Chota Chama bwana ndiye aliyeibuka shujaa katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos pale Ndola nchini Zambia. Lakini pia Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda ndio alioipelekea kilio El Merrikh na kupata ushindi wa goli 2-0. Lakini Manchester United bana, sakata lake na Jadon Sancho linaendelea kushika kasi, linaendelea kufika pabaya unaambiwa, kwa sababu Jadon Sancho unaambiwa yuko tayari kuondoka Manchester United. Hiyo ni baada tu ya kutokuelewana na kocha Erik ten Hag. Unaambiwa Ten Hag ni mtu ambaye haambiliki, hasemeshwi, ikija swala la baadhi ya vitu akisimamia msimamo wake. Kwa hiyo Jadon Sancho mpaka mwezi wa 12 tunaweza tukamuona akiondoka Manchester akijiunga na timu nyingine dirisha dogo. Lakini gazeti ya Mzalendo habari kubwa nakwambia Kane azidi kutakata Ujerumani katika mchezo wa goli 2-2 Bayern Munich dhidi ya Bayer Leverkusen. Harry Kane alifunga goli lake la 4 msimu huu akiwa na klabu yake hiyo mpya ya Bayern Munich. Kwa hiyo unaambiwa anaendelea kutakata kile alichokuwa akifanya Uingereza, anaendelea kukifanya huko katika ardhi ya Ujerumani. Lakini Simba Yanga moto Afrika, Yanga akishinda goli 2-0 dhidi ya El Merrikh Kigali Rwanda, lakini Simba akitoka 2-2 dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia. Lakini anaendelea kwa kusema Musonda Mzize watikisa Rwanda, lakini Chama akinukisha kwao huko Zambia. Na gazeti la Habari Leo, habari kubwa juu kabisa nakwambia PSG yapata kipigo cha kwanza bana. PSG bana na wameonja radha ya kipigo kule katika ligi yao ya Ufaransa. Kwa hiyo baada ya kutoka suluhu michezo miwili, mchezo mwingine huwa 4, wanapata kipigo. Naambia PSG ya msimu huu inaweza kuwa ni moja ya PSG mbovu sana kwa hiyo kutokea katika kipindi cha miaka mitatu hiyo, kwa sababu tunaona michezo yake ya kwanza bado haifanyi vizuri kabisa, na hii sio ishara nzuri kwa timu kubwa kama PSG. Lakini Mashujaa yashika uongozi ligi bana. Mashujaa baada ya kushinda mchezo wao siku ya jana katika dimba la nyumbani, sasa wao ndio wanaongoza ligi ya NBC Premier League. Lakini siku ya leo Singida Big Stars dhidi ya Future katika kombe la shirikisho barani Afrika kitaeleweka. Wanaambiwa hawa Future wao pia wanatokea nchini Misri. Kwa hiyo itakuwa ni moja mchezo mzuri na mkubwa sana wa kutazama siku hii ya leo. Lakini Yanga Simba wanusa makundi barani Afrika. Yanga Simba wanusa makundi barani Afrika. Lakini Arteta alibadilisha Arsenal. Jesus alibadilisha Arsenal. Hiyo ni katika mchezo ambao walishinda goli 3-1 dhidi ya Manchester United. Mikel Arteta anakuambia Jesus alibadilisha Arsenal the Gunners. Lakini Singida Fountain Gate Future kibaruani leo. Lakini Yanga yatakata Simba yashikwa, mabao ya Musonda Mzize ya wapa kicheko Jangwani, huku Clatous Chama akibeba ya Simba na kutoka suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Lakini gazeti la Tanzania Yetu habari kubwa nakwambia Yanga njia nyeupe kuelekea Makundi. Hiyo ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba sio kinyonge sana baada ya kutoka suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Bwana, haya ndiyo magazeti na hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti yaliyoandikwa na kusheni habari mbalimbali za mchezo siku leo. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.